Owino, KTN.
President William Ruto has for the first time spoken out on the impeachment of former Meru Governor Kawira Mwangaza.
While touring Meru County on Thursday, the head of state suggested that leaders in the county may have been the cause of the county's challenges.
Meanwhile, Meru Governor Isaac Mutuma appealed to the president to deploy the Kenya Defence Forces in the area to help address insecurity cases along the county's borders.
KTN's political affairs reporter Daniel Kariuki with the details.
Barely a month since the ouster of Kawira Mwangaza as Meru governor, President William Ruto has finally broken his silence on the heated Meru politics. Speaking in Meru, the president hinted that the impeached governor may have played a role in fueling tensions between Meru leaders and residents.
Hapa Meru tulikuwa na changamoto ya kukosekana kwa amani na umoja. Mungu ametubarikia, sasa Meru imesimama pamoja.
The president was attending AIPCA Holy Oil celebration in Meru, where he urged AIPCA church members to unite, as he also urged Kenyans to remain united.
Tumesema hata wale walikuwa nje tuwalete ndani, wale walikuwa wanajihisi wako kando tuwalete katikati, ndio tutembee pamoja. Na mimi naamini yule Mungu alitusaidia tukawa na amani na umoja AIPCA atatusaidia tuwe na amani na umoja katika taifa letu la Kenya.
I will support you by implementing, following up, and making sure that all of us rally behind you as the father of the nation.
Ile amani tuko nayo hapa Meru, I want to attribute it kwa maombi ya wakuu wetu wa kanisa la AIPCA.
With the ongoing border conflict between Meru and Isiolo that has persisted for a long time, leaders are now pushing for the deployment of Kenya Defence Forces to help restore peace in the troubled region.
This administration will end this menace ambayo imesumbua watu kwa muda mrefu. Na ile dawa ilitumika North Rift, ile dawa ilitumika Boni Enclave na Northeastern, maneno ya Al-Shabaab. Hiyo dawa itatumika hapa na tutaondoa hii shida ya watu wa Meru kupata shida za kiusalama.
Na kusihi governor, please msitengeneze marungu. Hiyo kazi uniwachie mimi. Sasa wacha niende nishughulike na huyu naibu wangu. Tumeshughulika na hiyo kazi sehemu nyingi.
The president's visit to Meru comes hot on the heels of his Mount Kenya Development Tour, where he called on leaders to shun divisive politics and foster unity among Kenyans. Daniel Kariuki, KTN.
To some sad news where a deadly fire that broke out on the morning of Sunday, April 13th.